Hello, habari ya wakati huu, karibu sana. Mimi ni tabibu wako naitwa Lois. Leo nitaelekeza remedy ambayo itafanya watu wakukumbuke. Unataka mpenzi wako akukumbuke, sehemu umeomba kazi wakukumbuke, ndugu zako wakukumbuke. Itategemea na wewe unataka nani akukumbuke na akusaidie. Utatakiwa ufanye hii remedy kwa muda wa siku 7. Utafanya kwa muda wa siku 7 na utafanya kama ifuatavyo. Utatakiwa uwe na karatasi nyeupe, plain paper, isiyokuwa na maandishi, yani isiyokuwa na utaandika jina la mtu uliyemkusudia mara tatu. Kwa mfano ni mpenzi wako, au umeomba kazi mahali unataka usaidiwe, umeomba pesa mahali unataka usaidiwe. Utaandika kwa mfano, hapa nimetoa mfano, mtu uliyemkusudia kusaidia anaitwa labda Edward Odepo. Utaandika mara ya kwanza Edward Odepo na mara ya pili Edward Odepo kwa mara ya tatu. Karatasi hakikisha unatumia kalamu nyekundu au marker pen nyekundu. Kama unafahamu na tarehe yake ya kuzaliwa, andika na tarehe aliyozaliwa. Ukishamaliza, utachukua hii karatasi hii, utaipaka mate yako, saliva, mate yako unaipaka namna hii mate yako. Halafu ukishamaliza kupaka mate yako, utachukua asali. Utachukua asali, mimina juu ya hii karatasi kiasi, matone kama mawili matatu yanatosha. Utaisambaza. Baada ya kuwa tumepaka mate, tunakuja asali. Mwenyezi, unamuomba Mwenyezi Mungu na kuomba huyu mtu anisaidie, nimepeleka barua zangu za maombi, ni mpenzi wangu, ni ndugu yangu, hataki kunisaidia, hataki kunipa kazi, hataki kunipenda, nataka anisaidie, anipe kazi, anipende, chochote. Utaipaka asali. Ukishaipaka asali, chukua sukari. Kumbuka katika channel hii mtazamaji wangu tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo zimesaidia mamilioni ya watu. Ninapokea maelfu ya simu kwa sababu ya tiba hizi ambazo zinasaidia watu. Unaona, utaweka sukari. Hii ni sukari, sijaonyesha vizuri. Sukari hii ya kawaida unayotumia kuweka kwenye chai. Halafu ukishamaliza utachukua mdalasini, cinnamon powder, mdalasini wa unga. Wakongomani kidogo cinnamon inawasumbua, huwa iko hivi. Cinnamon ukienda supermarket yoyote utaipata. Uliza cinnamon, hii ni herbs, ni kiungo, lakini pia watu tunaitumia kama dawa, kiungo cha chai, cha pilau. Tumenyunyizia mdalasini, kitu cha tatu hicho. Halafu tukimaliza utachukua kopo tupu. Unaweza ukachukua chupa mug nyeupe inayoonyesha mpaka ndani, ile ambayo ni ya kioo, ama unaweza ukachukua ya plastiki kama hii. Mimi natumia ya plastiki. Unaona, utaweka ndani ya hii chupa hii karatasi yetu ambayo tumeweka huu mchanganyiko wa vitu vitatu hapo. Ukishaweka ndani ya hii chupa, hakikisha inaingia yote, maandishi yatazame juu kama unavyoona. Utachukua soda ya Fanta. Hakikisha unafungua soda mpya. Hii nilikuwa nimeshaifungua tayari, iwe mpya. Mwaga humu ndani kiasi cha vijiko kama 5 vya soda ya Fanta, iwe nyingi kidogo. Utamalizia mwisho na chumvi ya mawe, sea salt, kijiko kimoja cha chakula. Nyunyizia namna hii. Ukishamaliza, pulizia pumzi yako mara tatu. Utaanza kumanifest, kujitabiria sasa. Ewe fulani, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za ulimwengu, ninakuamrisha unisaidie, unisaidie kazi, unikumbuke kama ni mpenzi wako, kama umeomba kazi mahali, unikumbuke kama ni ndugu yako umemwomba pesa, mtu yoyote uliyemkusudia. Utasali, utamanifesti kwa dini yako yoyote. Hivi ni vitu vya asili. Ukishamaliza, funika na mfuniko wowote. Halafu iweke chini ya uvungu kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 asubuhi, chini ya uvungu, usawa wa kichwa chako unakoweka chini ya uvungu wa kitanda chako. Kama kitanda chako hakina uvungu, wengine wananiambia nalala chini, weka pembeni ya kichwa chako. Kwa muda wa siku 7, siku ya 8 asubuhi, chukua huu mchanganyiko wote, changanya kwenye maji ya kuoga, ogea.
Sema asante Mwenyezi Mungu, huyu mtu atanisaidia, huyu mtu atanikumbuka, huyu mtu atanipa pesa, huyu mtu atafanya hivi na hivi na hivi. Ndani ya siku 7 huyu mtu atakutafuta, na hata asipokutafuta wewe mtafute, atakusaidia, kwa sababu tayari tumeshaamrisha universe, tumeshamshtakia Mwenyezi Mungu atusaidie. Unaona, hii ndio nguvu ya kutumia. Tumetumia vitu vitano: soda ya Fanta, mate yako, asali, unga wa mdarasini, chumvi ya mawe na karatasi nyeupe iliyoandikwa kwa majina, kwa maandishi mekundu. Unaona, karatasi kalamu nyekundu, marker pen nyekundu kama hii, ama unaweza ukatumia kalamu nyekundu. Na remedi yetu ya leo mtazamaji wangu inaishia hapa. Nikukumbusha kwamba mimi ni Tabibu Lois, tabibu wa tiba mbadala, home remedies, tiba ambazo zinapatikana sokoni, supermarket karibu yako. Kikubwa unachofanya remedy hizi, uwe na imani kubwa sana ya kuhamisha milima. Na unapokuwa na imani, imani lazima iambatane na matendo. Unaamini kwamba kitu kitatokea, tunafanya kitendo cha imani, afu iachie universe. Na lazima uwe na imani kubwa. Usifanye imani utaanza kusikilizia, sio atanitafuta, wewe maliza, fanya, endelea na kazi zako. Baada ya siku 7 huyu mtu atakutafuta, hata asipokutafuta mtafute, chochote ulichomwambia atakusaidia. Naona? Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu, mtazamaji wangu, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunao dawa kwa ajili ya matatizo ya kufunga choo, tunao dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi fibroids, dawa inaondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja na uvimbe haurudi tena. Tunao dawa kwa ajili ya kansa, mgonjwa wa kansa awe anaweza kula chakula. Tunao dawa kwa ajili ya kushusha pressure ndani ya siku 30, hata kama ilikuwa 250 itashuka mpaka normal 120 chini ya 70. Tunao dawa kwa ajili ya kushusha sukari, sukari hata kama ingekuwa juu kiasi gani, hata kama imeshafikia hatua inasoma high, tunaishusha ndani ya siku 30 na kaa normal 4.5. Na tunao dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, asthma, kikohozi, pneumonia, dozi ya wiki 3 unapona kabisa. Kikubwa uwe mwaminifu kwenye kunywa dawa, na kama mtu ni mgonjwa sana lazima awe na mtu wa kumsimamia. Tunao dawa pia kwa ajili ya tonsils, matezi ya kooni yanavimba huko nyuma mwisho wa ulimi na huwa yanauma, wakati mwingine kunakuwa na uchafu unatoka, dozi ya wiki 1, hii maximum huwa ni siku 10 tu. Tunao dawa pia kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, wai mapema kabla hazijafeli, dozi ya wiki 4. Tunao dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo, maungio, arthritis, rheumatism, matatizo yote ya mifupa, dozi ya wiki 3. Tunao dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota kwenye jicho kuanzia hapa mwanzoni kuelekea katikati hapo kwenye jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Kama unavaa miwani, dozi inaenda miezi 2. Tunao dawa kwa ajili ya kifafa na magonjwa yote ya akili, kichaa na watu walioathirika kwa madawa ya kulevya, degedege, mtu amechukuliwa msukule hajitambui. Nilipigiwa simu na mama mmoja anasema yani mtoto wake akifika shule anaanguka, lakini akiwa nyumbani ni mzima. Hii ni aina fulani ya uchawi, kama vile mtoto amechukuliwa msukule, mwisho wa siku anaweza kafa. Tunaiharibu kabisa, na nilimtibu kwa wiki 1 alipona. Tunao dawa kwa ajili ya kuboost kinga kwa wagonjwa wa ukimwi, tunapandisha kinga za mwili. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, lakini baada ya hapo utaendelea na lishe. Tunao dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 2. Dawa za kusafisha damu, umetumia sana madawa mengi, unahisi mwili wako una sumu nyingi, na dalili kubwa ya mwili kuwa na sumu, unakuwa unawasha sana, unakuta yani kama vile unang'atwa na wadudu, lakini ukiangalia kwenye ngozi hakuna wadudu wanaokuwasha. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba mwili wako una sumu nyingi, ini lako halichuji sumu, figo zako hazitoi vizuri sumu mwilini. Wakati mwingine tumia dawa za kusafisha damu, kuondoa sumu mwilini angalau mara moja kwa mwaka. Tuna dawa pia kwa ajili ya watoto, tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, dawa ya nguvu za kiume, dawa ya KK, Triple K, dawa ya mvuto mkali wa pesa na mali. Tuna dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi hata kama alishaondoka au anakusumbua. Tuna dawa pia kwa ajili ya kuharibu limbwata, lakini pia tuna dawa kwa ajili ya kesi, kuharibu kesi kama unasumbuliwa na masuala ya kesi. Tuna dawa pia kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10 kwa changamoto yoyote. Namba yangu iko kwenye profile. Watu wa TikTok, ukiwa na shida uko serious, namba yangu ya simu iko kwenye profile. Angalia kwenye profile nitafute. Huwa mara nyingi sijibu message. Ukitaka nikujibu njoo comment kwenye akaunti yangu ya YouTube. Nashindwa kujigawa nijibu huku na huku kidogo, mtanisamehe. Ila ukiwa na shida kweli uko serious, namba iko hapo, utanipigia. Na wakati mwingine huwa naishi kwenye nje ya mji, kwa hiyo ni vizuri sana ukatumia WhatsApp. WhatsApp haisumbui sana, ukanitumia message ama ukanipigia, na kusihi sana usinitumie audio.
Wakongomani na Warundi mnapenda sana audio, huwa sijibu audio. Ni bora unipigie simu ama uandike message, kwa sababu ukituma audio unakuta nasikiliza simu zinaingia, nashindwa kujibu. Kwa hiyo ndio changamoto iliyopo hiyo. Kwa hiyo bora unipigie simu ama andika message kabisa, utype. Na kwa maswali zaidi tuwasiliane kwa simu, namba ziko kwenye profile. Mungu akubariki sana, ninawapenda sana. Usahau kulike, share na kusubscribe. Mimi ni tabibu wako, naitwa Tabibu Lois. Bye.